KHALID AUCHO amejiunga na kikosi cha Singida Black Stars. Kama unavyojua, Singida ni kikosi ambacho kina mashindano mengi msimu huu unaokuja 2025 2026. Singida Black Stars ni kikosi ambacho kiko kwenye mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, lakini ligi kuu Tanzania bara nadhani ndio mashindano makubwa ambayo iko. Tunajua wote Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo kwa hapa kwetu hapa katikati zimesementi kiwango chake. KHALID AUCHO ambaye alikuwa anatajwa sana kwenda nchi za Uarabuni amefanikiwa kubaki ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Maana yake Singida Black Stars wameweka effort ya kumbakisha KHALID AUCHO. KHALID AUCHO alikuwa ni anahudumu ndani ya kikosi cha Young Africa, kikosi cha Young Africa ambacho kilikuwa kina mafanikio makubwa sana. Makombe misimu yote minne ni ngumu sana kutoa mchango wa KHALID AUCHO. Tunajua timu nzuri ni timu ambayo inaweza kuanza kulinda goli lake kabla ya kuanza kushambulia, na KHALID AUCHO alikuwa ni mchezaji ambaye anawaweka sana huru wachezaji wanaocheza defense, kwa maana defense ya kati. Hapa namzungumzia Dickson Job, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca Koplo, wote walikuwa wako salama sana mbele yao akiwa mtu anaitwa KHALID AUCHO. Ni mchezaji ambaye kiwango chake hakikutii shaka, na mimi hapa nataka niseme kwamba Young Africa wanaweza wakawa wameingia loss kidogo. Kwa nini? Kwa sababu wewe angalia hivi karibuni Young Africa wameacha wachezaji kama watatu tu. Unaweza kumzungumzia KHALID AUCHO, unaweza kumtaja Ikanga Lombo, unaweza kumtaja labda Kennedy Musonda, wale wa kimataifa, lakini ukiangalia maingizo yaliyoingia wewe mwenyewe unapata shaka kwamba kuna mchezaji hapa kaondoka, mchezaji mmoja hakuwa anatosha kumreplace. Singida Black Stars ni kikosi ambacho kwa sasa kinanolewa na Miguel Gamondi na KHALID AUCHO anaenda kucheza chini ya kocha ambaye amewahi kumcoach akiwa ndani ya kikosi cha Young Africa, na kochi huyu tunajua ni kocha ambaye anatamani sana kutumia wachezaji ambao ni talented, na kama unavyojua makocha kutokea Brazil na Brazil formation ya soka lao ni la kupossess pasi fupi, lakini tunaondoka wachezaji ambao wamejaliwa uwezo, na KHALID AUCHO hicho kitu anacho. Mchezaji ambaye anaweza akacheza mechi mpaka nne hujaona akiwa na kadi yoyote ya njano au kadi nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumia zaidi akili kuliko nguvu, na wachezaji wa design hiyo ni ngumu kuwapata. Ni mchezaji ambaye anaweza kuchezesha timu kwa pasi ambazo zina usahihi, accurate passes, lakini mchezaji ambaye ana enjoy kustiki kwenye eneo lake, si mchezaji mwenye tamaa ya kwenda kushambulia, kwa sababu anajua majukumu yake makubwa. Jukumu lake la msingi ni kuwalinda masenta back wake, kutengeneza ile V-shape, maana yake Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na yeye akiwa juu, hata ni rahisi kuweza kujilinda au kuweza kufanya transition za kuondoka. Mimi naweza kusema kwamba Singida Black Stars kwa sasa ni timu miongoni mwa timu ambazo zinaenda kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu imesheheni experienced player ambao muda wote wanaweza kukupa kitu kizuri. Ameondoka watu kama kina Arthur Bada, wachezaji ambao walikuwa wamejaliwa sana vitu mguuni, lakini ujio wa mchezaji kama KHALID AUCHO inakupa picha kwamba una uwezekano mkubwa Singida Black Stars wakafanya kitu ambacho ni cha kutushangaza. Na mimi sitoshangaa hiyo kwa sababu ni misimu michache Singida Black Stars ikiwa ndani ya ligi ya NBC, lakini msimu huu imemaliza ikiwa nafasi ya 4. Lakini usisahau ni timu ambayo imemfunga mmoja kati ya wale vigogo wa Kariakoo, Simba alichezea goli 3 pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani Singida wamepata mtu mzuri. Najua just in case atakuwa na enjoy kwa sababu mshikaji wake still amebaki TZ. KHALID AUCHO just in case.